Asante kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sana kwenye Azam Liga, mahala pekee ambapo unapata nafasi ya kushinda zawadi mbalimbali, na hapa siko peke yangu. Jina langu ni Kennedy Moses, kipekee kabisa niko na James Samuel, ndugu yangu. Uko vizuri?
Yes.
Mambo yanaenda?
Safi kabisa.
Watu inabidi washinde zawadi leo. Wiki iliyopita zawadi ilibaki,
Yes, Yes, na mimi ndio jaji na mzigo huu hapa.
au sio?
Yes, ilivyo ada.
Kuna mpira hapo, kuna vitu kibao.
Yes, mpira original kabisa kutoka LaLiga. Lakini kuna box hii ambayo ndani yake ina vitu vingi. Tunaelekea mwisho wa mwaka na zawadi ni kitu ambacho huwa kinamfariji mtu sana anapoelekea kumaliza mwaka.
Au sio? Haya, watu wanasubiri. Wiki iliyopita waliambulia patupu na hawakutoka na zawadi. Moja kwa moja ni kutambulisha kwako swali la leo. Swali la leo linauliza mzunguko wa mwisho wa LaLiga, yani huo uliotoka kumalizika, timu tatu hazikufanikiwa kupiga shuti lililolenga lango, yani shot on target. Taja timu mojawapo kati ya hizo tatu, na nafasi ya kupiga simu namba ya simu 07 48 770 250. Unaweza ukapiga simu, lakini kisha unapopiga simu unajua namba ya dikoda yako na unajua dikoda hiyo imesajiliwa kwa jina gani. Kuna simu na kuna msikilizaji hapa. Karibu sana, tuambie unaitwa nani, unazungumza kutoka wapi?
Unazungumza na Nyahena.
Naam, shukrani sana Nyahela. Majina yako mawili na tafadhali upunguza sauti ya redio TV usijisikilize, inachelewa huku kufika.
Ndio. Timu ambazo hazikupiga on target ni Getafe, Mallorca.
Ulitaka umalizie?
Eh?
Ulitaka umalizie ya tatu?
Ndio, bado si moja.
Getafe, Mallorca na nani?
Ameshinda Kenya.
Na FC Barcelona.
Yes, na Barcelona.
Ha, bwana hongera sana. Tuambie bwana James.
Lakini amekosea timu moja licha kwamba swali lilikuwa linahitaji timu tatu ni Osasuna, Getafe na Barcelona.
Au sio?
Ndio kwenye mzunguko uliopita hazikufanikiwa kupiga shuti ambalo limelenga lango.
Kwa zawadi unampa umpi?
Kwa hiyo yeye ametaja mmoja tayari alishashinda, jipo haikuja kutaja Mallorca na baadaye Barcelona, ila ameshinda sasa.
Au sio?
Vigezo na masharti
Vinazingatiwa. Bwana tuko vizuri. James amesema umeshinda na kama amesema yeye manake shughuli imeisha. Tutawasiliana na wewe na kuona namna nzuri ya wewe kuweza kupata zawadi yako. Tukumbushe majina yako mawili. Umesema unaitwa nani?
Nyahena Balichene.
Yahela Valichene.
Balichene.
Valichene.
Balichene. James Samuel anaweza akaelewa.
James Samuel.
Kwa nini James Samuel anaweza kuelewa kwa nini?
Ewe itamka.
Amezunguka sana hii kanda ya huku.
Nyahena Ndalichene, sio?
Balichene, Balichene.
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 Ndio, Balichene.
Okay. Bana, asante sana kwa kupiga simu na kuwa wa kwanza na kujishindia zawadi hizi kutoka LaLiga.
Hey. Au sio?
Lakini tunaamini vigezo na masharti kama ambavyo tuliviainisha basi vimezingatiwa kupitia kwako.
Mambo ni mengi.
Ndio.
Bana, Barcelona nasikia wameweka rekodi kwenye hili ba. Nasikia ni kitambo kirefu sana.
Yes, Ya kwa miaka takriban toka 2014 hawajacheza hivyo. Though kuna mengi ambayo yalitokea kwenye ule mchezo. Ulikuwa ni mchezo ambao walipata bao na ndio on target pekee licha ya kwamba lilikuwa disallowed. Baada ya hapo mambo yalikuwa ni magumu sana. Tunakumbuka kwamba walitoka kwenye nyakati nzuri na bora za kushinda dhidi ya Bayern Munich kwenye UEFA, lakini wakashinda Yes, kwenye El Clasico ushindi mzuri kabisa na mnono.
El Clasico pia.
Confidence ikawa juu, vijana wanafanya vizuri, lakini walikutana na mwiba mchungu hiyo juzi Real Sociedad 1-0 na wakashikilia bomba mpaka mwisho. Lakini unaweza ukasema kushikilia bomba kama labda goalkeeper wale alifanya kazi nzuri ya kuokoa matukio mengi, lakini walikuwa wanafanya vizuri walinzi zaidi kudhibiti yale mashambulizi ambayo yalikuwa yanaelekea langoni na goalkeeper alikuwa kwenye wakati sahihi. Au tunaweza tukasema kwamba safu ya ushambuliaji ya Barcelona inaongozwa na Robert Lewandowski siku hiyo haikuwa na wakati mzuri kwenye kupiga mashuti ambayo yangeweza kufungua ngome ya Real Sociedad.
Yanalenga lango. Haya bana, Lewandowski leo ana shughuli na Poland. Ngoja tutaona hatima yake itakuwa vipi, maana leo atakuwa yeye na Ronaldo. Bana, wiki ijayo James, tutakuwa tunaonyesha washindi wa zawadi kwa sababu wameshinda watu kwa wiki takriban 3-4 zilizopita wamekuwa wanashinda. Tutawaonyesha wiki ijayo namna ambavyo wanapokea zawadi zao na kukabidhiwa.
Okay.
Kwa sababu humu kuna vitu vingi, kuna jezi, kuna bendera, kuna key holder.
Kuna mpira, na baada ya hapo wiki inayofuata baada ya hiyo ya kuonyesha zawadi, Azam Liga kama kawaida tunaendelea, tutakuwa tunakuwa hapa kila siku usiku.
Yes. Yes, ni kama utaratibu Ijumaa. Ya, hii ni siku ambayo tumeiandaa rasmi kwa ajili ya LaLiga.
Kila Ijumaa inapofika.
Na kwa sababu tuna cooperate na ni TV bora dhidi ya ligi bora.
Ligi bora.
Kwa hiyo tunakutaka wewe shabiki bora pia kuendelea kuwa na sisi, na kuwa na sisi kwenye LaLiga kuna kupa tiketi ya kupata vile ambavyo tumekuwa tukivitoa kila wiki.
Bana, huo mpira nimkumbushe mtazamaji, sio wa Kariakoo bana. Hii yenyewe.
Huu ni mpira original wa kampuni ya Puma na ndio watengenezaji rasmi wa mpira wa LaLiga.
La Liga.
Na unauona namna ambavyo umetengenezwa, size hii. Huu nimeushika mimi, lakini hauna tofauti na ule ambao unakuwa unatumika uwanjani, iwe ni Olimpio, iwe ni Kakakumba, iwe
Santiago Bernabeu wapi?
ni Santiago Bernabeu. Wanautumia mpira huu au St Mames kule Bilbao ambapo wanatoka wakina Williams wale.
Au sio?
Williams Brothers. Kwa huu ndio ule mpira ambao wanautumia wao pia, na sisi tunao hapa. Lakini vile vile humu kuna vitu ambavyo vinatumika kwenye LaLiga kabisa. Na hapa tuko navyo na unaweza ukashinda kama ambavyo alivyoshinda mtazamaji wetu Valela Balichene.
Jina lake limenisumbua kidogo, lakini tuko vizuri bana. Shukrani sana kwa nyote ambao umeshiriki nasi na umelitamka vizuri. Ndio maana kumbe Ismail ulitamke. Hiyo ulitamka vizuri. Mimi ni Kennedy Moses, nilikuwa na James Samuel.